Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Gaspar Makiluli, ni mwenyekiti halmashauri walei taifa. Ifikapo tarehe 16 Juni 2019, siku ya Jumapili, itakuwa ni kilele cha jubilei yetu ya miaka 50 ya halmashauri walei. Hii ni kuanzia mwaka 1969 mpaka mwaka huu 2019 kufika Dar es Salaam, ambapo ndipo tutakapofanyia jubilei hii kilele chake sehemu ya Msimbazi ni tarehe 14, na tarehe 15 Jumamosi tutakuwa na semina zitakazoongozwa na mababa askofu pamoja na wataalamu wengine walei. Na tarehe 16 itakuwa ni kilele. Kutakuweko na ibada itakayoanza saa 3 asubuhi, ibada ya misa takatifu. Tunaopashwa kuifanya sherehe hii ifanikiwe ni sisi walei wenyewe wa majimbo yote 34 ya Tanzania. Na tunaomba kila jimbo walete watu 50. Mapadri watakuwepo wawili kutoka kila jimbo kwa umoja wao, na watawa watakuweko wawili kutoka katika kila jimbo kwa umoja wao. Lakini wakurugenzi wote wa majimbo wa utume wa walei wafike, watakuweko 34, na watakaobakia katika wale 50 watakuja walei wengine wote watakaochaguliwa katika jimbo na vyama na mashirika ya kitume kwa pamoja. Naomba kila jimbo lilete jumla ya watu 50. Watu 50 ni muhimu sana kwa ajili ya kazi hii. Lakini naomba vyama hasa WAWATA washirikiane sana na halmashauri walei majimbo yao, ndani ya majimbo yao, ili kufanikisha kazi hii ya kuwahamasisha walei ili waweze kuleta michango yao, na kabla ya tarehe 25 mwezi huu wa 5, ili tuweze kuwaandalia mahali pa kulala, chakula na semina. Ni kiasi cha fedha cha mshiriki mmoja katika hao 50 ni shilingi 130,000. Ni kwa ajili ya chakula, malazi, semina, maji na usafiri wa hapa Dar es Salaam. Na naomba waweke kwenye akaunti hii ninayoizungumzia, akaunti namba 22302300077 ya Halmashauri ya Walei Katoliki Tanzania. Jina la akaunti hii ni Halmashauri Walei Tanzania iliyoko NMB. Kwa mtu yeyote ambaye anaona hawezi kuweka mchango huu tarehe 25 Mei, lakini baadaye kidogo kabla ya tarehe 16 anaweza akaweka, basi anaweza akatuandikia barua, na barua hiyo akaipeleka kwa WhatsApp ya simu namba 0673891941. Barua hiyo awe ameisaini ili tupate uhakika kwamba ataleta baadaye, baada ya tarehe 25, lakini kabla ya tarehe 16 mwezi wa 6. Naomba sana walei tushirikiane, tujue kwamba sisi walei ndio nguvu ya kanisa. Bila walei hakutakuweko na kanisa. Ni ukweli tunaposhikamana na kushirikiana, utume wetu wa kutakatifuza malimwengu utakuwa, na tutafanya kazi nzuri sana kulijenga kanisa, mwili wa Kristo. Asanteni.